Kazi ya kwanza, waheshimiwa wakuu wa wilaya, nenda kwenye wilaya zenu, nenda mkaitishe vikao vya wafugaji wote kwenye eneo lako, na unawajua. Kama huwajui, nenda kawajue. Paki wafugaji wako huko kwenye wilaya yako, nenda waite wote, kutana nao kikao. Wewe ukiwa na kamati yako ya ulinzi na usalama, ukiwa na mstahiki meya au mwenyekiti wa halmashauri ambaye ndio overall wa baraza la madiwani, pamoja na mkurugenzi na maafisa mifugo, kae hapo, toa mwelekeo wa namna ya kufuga sasa. Baada ya kikao hicho, mkuu wa wilaya, tambua mifugo yote iliyoko kwenye wilaya yako. Ukishawaita maana yake unawatambua. Sasa tambua na mifugo yao, uweze kujua nani ana ng'ombe wangapi. Hata kama amekuja jana, huyo huyo mtambue, ili ujue kwenye wilaya yako siku hiyo una idadi gani, badala ya kutumia taarifa za mezani za kila siku, wilaya hii na ng'ombe 1000, wilaya hii na ng'ombe wengine wameingia huko, una habari. Kutokuwa na habari nayo pia inakupunguzia credibility. Ukishajua wilaya yako ina mifugo mingapi, anza kupitia mpango wa matumizi bora ya ardhi ulioko kwenye wilaya. Na kama haupo, weka mpango huo wa matumizi bora ya ardhi, ujue makazi ni wapi, kilimo ni wapi, wapi kuna maeneo yaliyohifadhiwa, wapi uweke mifugo, ili kutambua eneo ulilo nalo kwenye eneo hilo. Usipoanza hivyo huwezi kwenda, lazima uwe strategic. Na ukishautambua mpango huo sasa weka utaratibu wa mifugo hiyo itakaa wapi. Tunajua kwenye vijiji vingine vina capacity kukaa na ng'ombe 100, 200, wala wanaweza kubaki kijijini. Wale wengi wapeleke kule ambako umepanga. Kwa lugha nyingine, mkuu wa wilaya, shirikiana na halmashauri pamoja na mipango miji kutambua eneo ambalo sasa mmeamua liwe la mifugo. Tunasema kama wilaya yako ina bahati na ranch, nishamwambia mtu wa Narok juzi, kama kuna ranch huko, hiyo ranch itaanza kutumika na wenyeji wa hapo kwanza. Unda kamati ya hawa wanaogombana gombana, ya maridhiano, kamati ya pamoja ya wafugaji na wakulima, waanze kuzungumza lugha moja, kila mmoja aone mwenzake ni muhimu. Hao ndio wanagombana sana. Mfumo huu utatusaidia kuondoa matatizo wa kuwakutanisha wafugaji na wakulima, iwe ni viongozi au wote wote. Wewe utapanga kadiri ya mazingira ulimo. Zungumza lugha ya pamoja, hao watu waelewane, waweke commitment ya wafugaji kutopeleka ng'ombe kwenye eneo la mazao ya chakula. Na hata kama itatokea watakuwa wanamaliza kwa lugha za chini, sio zile za ukali, ukatili, uhasama, havitakuwepo tena. Kwa hiyo mkuu wa wilaya ana wajibu wa kuharmonize mazingira unamoishi wafugaji na wakulima kwenye eneo lako kwa kuwaundia kamati ya pamoja. Unaweza ukaita vyovyote, ya maridhiano, ya mahusiano, ya urafiki, vyovyote utakavyoamua kutafuta jina litakalokupendeza, lakini unda kamati hiyo. Viongozi wa umma na watendaji walio kwenye maeneo yetu wanakuwa chini ya control yenu, na wale wote wanaoharibu mifumo huko wako chini yenu. Kama mkuu wa wilaya na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, wala rushwa unawajua, sheria unazo, na wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Mmoja kati ya mjumbe wako ni mjumbe kamanda wa TAKUKURU. Mtu anakula rushwa alafu mnawaacha tu. Shughulika na hao. Wale viongozi ambao wanakula rushwa kwa kuwasaidia wafugaji kufanya yasiyokubalika, nenda mkashughulike nao. Viongozi ambao wanaharibu mipango yenu ya kudhibiti kuingia mifugo, yeye kazi yake kuleta mifugo anapata shilingi 300,000, huyo unashughulika naye. Sasa jukumu jingine, tutambue sasa maeneo yote yaliyoko ndani ya wilaya yetu muhimu ya vyanzo vya maji, mifereji ya maji na itiririke.
Mheshimiwa mbunge hapa alikuwa analalamika ule mto ule Lulelwa sio Ulumemo umezibwa. Sasa umezibwa nawe upo mkuu wa wilaya, si nenda kazibue. Una wakandarasi wengi, tuchukua kijiko kimoja kwa mkandarasi anayejenga barabara yako, si tunamlipa kwa hela ya serikali, mwambie nataka kijiko tukazibue mfereji kule, huo Lumemo huo, nenda kazibue maji yatiririke. Kwa hiyo mtambue maeneo yote muhimu, vyanzo vya maji, mifereji inayotiririsha maji ikimbie kama kawaida yake.